Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ataufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa antal allamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafu wal intifa wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabina Muhammad sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Qultu, tunaendelea kwa nusha zangu ukurasa wa 10 Ilmu ya tasawufi, kitabu Naswaaihu-Diniyya, nasaha za kidini, nasaha za kidini Ukurasa wa 10 mwenye kitabu kama changu. Qultu walyakinu ibaratun an tamakuni limani min alqalbi wastilaihi alayhi. Qultu, nasema walyaqin, na yakini, ibaratu ni tafsiri, an tamakuni liman, ya kumakinika imani, min alqalbi, moyoni. Walyaqinu ibaratun, na yakini ni tafsiri, an tamakuni limani, ya kumakinika imani, min alqalbi, moyoni. Sawa? Tuko pamoja. Wastilaihi, na kutawalia kwake hiyo yakini, alaihi, juu yake. Wastilaihi alaihi, na kutawalia kwake juu yake. Wa huwa tumaninatu lati, nao ni utulivu ambao, wa huwa tumaninatu lati, na yakini ni utulivu ambao, saalaha Ibrahim alayhi salamu rabbahu, alimuomba utulivu huo Nabii Ibrahim kumwomba bwana wake shuke juu yake rehema na amani. Fima akhbara anhu, katika ambalo analitolea habari, bikaulihi qala awalam nu'minu, Mungu amuulize Ibrahimu, hivi hautuamini? Ndio maana wataka unione. Sawa. Kala, akasemaje Ibrahim? Bala, kwa nini? Walakin liyatma'inna kalbi, mimi nataka utulizane moyo wangu. Mimi nakujua sina neno, lakini nikikuona moyo wangu utatulizana. Bin hadha, kutokana na hivi, annal yakin, ni kwamba yakini, ghayatul imani wa nihayatuhu, ni ukomo wa imani. Sawa, mwanaelewa? Kala, alisema Mwenyezi Mungu, awalam nu'minu, hivi hauniamini Ibrahimu? Mwanaelewa? Kala bala, kwa nini ya Rabbi, na kuamini, walakin liyatma'inna kalbi, nataka utulizane moyo wangu tu, ndio maana nikataka yakini. Fabana, ikadhihiri, min hadha, kutokana na msemo huu wa Ibrahim, anna alyaqin, kwamba yakini, ghayatul imani wa nihayatuhu, ni ukomo wa imani na ndiyo mwisho wake. Sawa. Wa fil hadith alyaqinu huwa al-imanu kulluhu, yakini ndiyo imani yote. Walyaqinu huwa al-imanu kulluhu, na yakini ndiyo imani yote. Wama nazala minas samaa, na vilivyoshuka kutoka mbinguni, ashrafu min alyaqin, ni wama nazala ma yanafi, hakukushuka minas samaa, kutoka mbinguni, ashraf, kitu kilicho kitukufu, min alyaqin, kuliko yakini. Wama nazala minas samaa, na hakukushuka kutoka mbinguni, ashrafu, kitu kitukufu, minal yaqini, kuliko yakini. Wakafa bil yaqini ghina, na itoshe kwa yakini ni utajiri mkubwa. Wakafa bil yaqin, na itoshe kwa yakini, ghina ni utajiri au ni kujikwasia. Wakala alayhi salam, salullaha al yaqin wal afiya, muombeni Mwenyezi Mungu yakini na kusamehewa. Salullaha al-yaqina wal afiya, mtakeni Mwenyezi Mungu yakini na kusamehewa. Fa innahu ma utiya ahadun ba'da al-yaqin, hakupewa yoyote baada ya yaqin, afdal, kitu kilicho bora, min al-afiya, kuliko kusamehewa. Sawa. Wakala alayhi salam, salullaha alyaqina wal afiya, muombeni Mwenyezi Mungu yakini na kusamehewa.
Fa innahu ma utiya ahadun ba'da al-yakini afdala, hakupewa yoyote baada ya yakini kilicho bora, au afdalu si naibu faili wa utia, sawa ma utiya ahadun ni mafuli baada al-yakini afdala, kilicho bora min al-afia, kuliko kusamehewa. Wa ama swalabatu fi din, na ama swalaba ule ugumu katika dini kama aliokuwa nao Saidina Ali na Saidina Umar. Wa ama swalabatu fi din, na ama ugumu katika dini, fahiya quwwatu fihi, ni nguvu katika dini, wathabatu alaihi, na kuthibiti katika dini, walghiratu lahu, na kuwa na wivu na hiyo dini, utaki ichezewe, utaki iharibiwe. Wa ama swalabatu fi din, na ama ugumu katika dini, fahiya alquwwatu fi, ni nguvu katika dini, wathabatu alaihi, na kuthibiti juu ya hiyo dini, walghiratu lahu, na kuionea wivu, hata yaqula alhaq, mpaka anasema Mwenyezi Mungu, wa yakula alhaq, mpaka mwenye ugumu huo yakula alhaqa, anaisema haki, wa in kana murra, ijapokuwa ni chungu lakini anaisema haki. Hata yakula alhaqa, mpaka anaitamka haki, anaisema haki, wa in kana murra, ijapokuwa ni chungu. Wala yakhafu fillahi, wala aogopi kwa Mwenyezi Mungu, laumata laimi, lawama mwenye kulaumu. Wabidhalika wasafa Allahu ahbaahu, na kutokana naye Mwenyezi Mungu amewasifu wapenzi wake, sawa. Fi kaulihi, katika kusema kwake, yujahiduna fi sabilillahi, wanapigana jihadi, wanajitolea katika kuitetea dini hii ya Mwenyezi Mungu. Wala yakhafuna laumata laimi, wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Sawa. Anasema wala yakhafu fillah, wala hawaogopi kwa Mwenyezi Mungu. Mtu haogopi kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ya imani, haogopi laumata laimi, lawama mwenye kulaumu. Wabidhalika, na kutokana hivyo, wasafallahu ahbaahu, amewasifu Mwenyezi Mungu wapenzi wake, fi kaulihi yujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Wala yakhafuna laumata laimi, wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Al-aya walati kablaha, na ile aya ilo kabla yake. Al-aya ikamilishe aya, walati kablaha, na ile ambayo imesomwa kabla yake pia ikamilishe. Wabidhalika, na kutokana hivyo, wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana hivyo amemsifu Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Amemsifu nani? Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, fakala fihi aqwakum fi dinillahi Umar, mwenye nguvu yenu zaidi fi dinillahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu Umar ni Sayyidina Umar, mashallah. Sawa. Wa ashadduhum, na mbora wao, au nimeruka, kauluhu lhaku, maneno yake ni ya kweli Umar. Wamalahu fi nnasi min sadiq, na hana yeye katika watu rafiki kwenye dini, hana rafiki, hana urafiki. Fakala fihi akwakum fi dinillah, mwenye nguvu wenu katika dini ya Mwenyezi Mungu Umar. Kauluhu lhaqu, neno lake ni la sawasawa, ni la kweli. Wamalahu fi nnas, hana yeye kwa watu, min sadikin, rafiki mshirika katika dini ya Mungu hayupo Umar hata siku moja. Ipa waifuata, mtaelewana, mtapendana. Wakad kana radhiallahu anhu, na alikuwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi, min aslabil mu'minin, ni katika wagumu washupavu wa kiumini, fi dini la, katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wa ashadduhum akhadhan bihi fi nafsihi, na ni mbora wao wa kukamatana bihi na dini, fi nafsihi, nafsini mwake. Twaelewana? Lakini wakana radhiallahu anhu, wakad kana radhiallahu anhu, na hakika alikuwa Mwenyezi Mungu amwele radhi, min aslabil mu'minin, ni miongoni mwa wagumu wa waumini, fi dini llahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wa ashadduhum, na ni mbora wao, akhadhan bihi, wa kukamatana hiyo dini, fi nafsihi wa fi haki ghairihi, na katika haki ya watu wengine au kitu chengine. Hata swarat al-amthal, mpaka imeswiri mifano, tudhrabu bihi fi adlihi wa amrihi bil ma'ruf wa nahyihi anil munkari wa qiyamihi bil haqi ala al-qarib wal ba'idi radiyallahu anhu. Hata swarat al-amthalu, mpaka imekuwa mifano, tudhrabu bihi, upigwa pamoja na Saidina Umar, upigwa fi adilihi, katika uadilifu wake, Wa amrihi bil ma'ruf, na kuamrisha kwake mema. Wa nahyihi anil munkari, na kukataza kwake Saidina Umar munkari. Pia wakiyamihi bil haqi, na kusimama kwake Saidina Umar na haki, alal karibi wal baidi, kwa watu walio karibu na walio mbali. Radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Wa na ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajmaina, akitolewa mfano kwa maswahaba zake wote Mtume Saidina Umar akitolewa mfano, mwanaelewa. Lakini wa ama rikatu, na ama ule ulaini, alal mu'minin, juu ya waumini, fa an yakuna rahiman bihim mushfikan alaihim, ni kuwa ni rahima, ni mwingi wa huruma, bihim, kwa waumini, mushfikan alaihim, mwenye kuwahurumia, mwenye kuwatwalia pole. Wadhalika min ashrafil akhlaq, ni katika tabia tukufu. Wa afdalul khisal, na ni bora ya mambo. Wabihi wasafa Allahu rasulahu, na kwa sifa hiyo ya ashrafil akhlaqi amemsifu mtume Mwenyezi Mungu amemsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Narudia, wa amma rikatu, na ama ule ulaini upole, alal mu'minin, wa kuwafanyia waumini, fa an yakuna rahiman bihim, ni kuwa mtu ni mwenye huruma kwa waumini, mushfikan, mwenye kuwafanyia upole, alaihim, waumini wenziwe. Wadhalika, na hilo, min ashrafil akhlaq, ni moja ya tabia tukufu. Wa inama bu'uthu liutammima makarima al akhlaqi, Mtume Muhammad ajisifu hivyo, nimepewa utume kuja kutimiza tabia tukufu. Kwa yoyote anayemwiga mtume naye awe na tabia tukufu. Miongoni mwa tabia tukufu ni kuwahurumia ndugu zako waumini. Lakini ndio mwanzo jitu la kuudhi kusudi wala halijali, la kubughudhi kusudi, yani ni bingwa wa kubughudhi watu, mwenye ni fahari hivyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ni Muislamu maskini ya Mungu. Haya, wa afdalul khisal, na ndiyo bora ya mambo au ya jambo. Wabihi wasafa Allahu rasulahu, na kwa sifa hiyo Mwenyezi Mungu amemsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fakala lakad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amewajilieni mtume min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, mwanadamu mwenzenu, mwarabu mwenzenu, mkuraishi mwenzenu. Azizun alaihi, ni mwenye nguvu mtu huyo, maanitum, kwa lile ambalo mnalipinga, yeye ana nguvu, hataki nalo mchezo. Ni dini, mkiipinga dini mtajua muku wa mtume. Harisun alaikum, ni mwenye kupupia juu yenu muijue dini. Lakini bilmuminin raufu rahim, kwa waumini mtume ni raufu, mpole, rahimu, mwingi wa rehma, mwingi wa huruma. Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwe hivyo kama twamuiga mtume. Twasoma maulidi sana, twachinja ng'ombe sana, twapika wali mwingi sana, ndio kumpenda mtume. Haya, lakini sivyo. Kumpenda mtume ni kumfuata afualan wa akwala, akhlaqan. Jipambe mtu tabia zao kama mtume, hapo umefanikiwa, minal faizin, na pepo utaipata. Lakini wewe wampenda mtume, ndio mwenye bughudha kubwa, ndio mwenye fitna kubwa, wajisifa mimi kwa fitna ndio mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umuongo wewe motoni. Hakuna Muislamu anayesifika na fitna, hakuna Muislamu anayesifika na bughdha, hakuna Muislamu anayesifika na hasad alafu akapona. Hakuna. Wewe motoni. Kabla hujakufa mtu wa motoni. Wewe jijue, uwe shekhe, uwe imamu, uwe mwalimu, wewe motoni. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuombeeni Mungu ndugu zetu wenye tabia hizo, Mungu awaondoe, awakumbushe, awazindushe, wajibadilishe haraka, lakini tayari ni fungu la motoni. Hakuna sifa hizo. Mungu mtume huyu hapa, Raufu Rahim ndiyo mtume. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, wenye huruma Mwenyezi Mungu anawahurumia. Waman la yarham la yurham, na ambaye hahurumii wenziwe na Mwenyezi Mungu atamhurumia. Sasa kila siku wafungua fitna kwa watu, kila siku una mlango huu, kila siku wambughudhi huyu, kila siku umemtukana huyu, umemsema huyu, alafu wataraji kheri wewe kwa Mwenyezi Mungu. Wakati ukiwa huhurumii tu au huhurumiwi, je, wewe wabughudhi watu licha kuwahurumia watu wawabughudhi na kuwatukana, je, una salama? Mwenyezi Mungu awaongoze ndugu zetu hawa, awatoe kwenye usingizi waliolala, awaamshe waijue haki waifuate, na waijue batili waiache mapema kabla hawajakufa. Wakala aidha inna abdala ummati, hakika abidala wa ummati wangu. Abidala ni jina, ni kikundi cha mawalii auliyaullah wanaitwa abidala, wapo hawa. Inna abidala ummati, hakika abidala wa umma wangu, la yadkhuluna aljanna, hawataingia peponi, bikathirati swalati wala siyami, no, kwa wingi wa kuswali wala kwa wingi wa kufunga, hapana. Abidala katika sifa yao kubwa ni nafsi nzuri. Hao abdala mawalii hao katika sifa yao kubwa ni nafsi nzuri, umeelewa? Bali bisalamati suduri, bali wataingia peponi kwa kusalimika vifua vyao, wasahawati nufusi, na ukarimu wa nafsi, warahmati bikulli muslim, na kumuhurumia kila Muislamu. Ukimwona unaona yule mzee vipi yule, yoyote anayekwenda atamsaidia. Kenda kichaa atampa hela, kenda mlevi atampa hela, kenda sijui muombaji ombaji atamsaidia. Hao ni abdala wa watu. Wako watu wako namna hiyo, nafsi zao safi clear kabisa, hazina matatizo na mtu. Mtoto mdogo acheka naye, mtu mzima acheka naye, hujasikia kagombana na mtu, kabughudhiana na mtu. Na akigombana na huyo mtu kagombana kwa jambo la haki, pengine la dini. Lakini si hivi hasa hivi. Haya, kultu wala yufahamu min hadha, wala kufahamii miongoni mwa haya, anna al-abdala laisu bimukthirina min as-salati wasiyami, wala yufahamu, akufahamiwi min hadha, kutokana na njia hii au maelezo haya, anna al-abdala, ya kwamba abdala laisu bimukthirina min as-salati wasiyami, hawakuwa ni wenye kukithirisha kuswali na kufunga, bal kanu mukthirina minhuma wa min ghairihima, bali walikuwa ni wenye kukithirisha kufunga na kuswali, alafu wa min ghairihima, na isiokuwa kufunga na kuswali, min al-amali swaliha, miongoni mwa matendo mema. Umeelewa? Walikuwa nayo. Umeelewa? Walakin hadhihi al-awsaf, lakini sifa hizi allati wasafahum biha, ambazo amewasifu abidala kwa sifa hizo Nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama, kaddamatuhum, ziliwatanguliza abidala ila Allahi, wakarabatuhum, na zikawakurubisha wao ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu. Mwanaelewa? Lakin hadhihi al-awsaf, lakini sifa hizi allati wasafahum biha Nabiyullahi sallallahu alayhi wasallama, lakini kwa sifa hizi ambazo amewasifu wao kwazo mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, kadamatuhum, zimewatanguliza wao ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, wakarabatuhum ilaihi, na zikawakurubisha wao kwa Mwenyezi Mungu, lifadhiliha, kwa fadhili zake, kwa utukufu wa ibada hizo, washarafiha, kwa utukufu wake, fadhiliha, fadhili zake, sharafia, utukufu wake, akthara min ghairiha, zaidi kuliko ibada nyingine zote, kuliko toa nyingine, mimbakiyati amalihim swaliha, miongoni mwa baki ya matendo yao mema. Haya ya tabia nzuri, haya ya huruma kwa Uislamu, liannaha min amali lqulubi wa awsafi sarair, kwa kwamba ni matendo ya nyoyo na ni sifa za ndani ya nyoyo. Fafaham, yafahamu hayo. Ile juzi kwa tuishilie hapa, kwa hii ni darasa ya juzi hii, twala ugali wa kulala leo, si ndio? Sasa hapa tuanza kula ugali fresh, sawa? Haya, tunakwenda. Waalam, jua, annaha la tuzanu amalul qulubi bi amali ljawarihi fil khairi wa sharri. Tunaanza matendo hayo, eh? Waalam, jua, annaha, kwamba mambo yalivyo, umeelewa? La tuzanu, hayapimwi, amalul qulubi, matendo ya nyoyo, bi amali ljawari, hayapimwi ukayalinganisha na matendo ya nini? Ya viungoni. Matendo ya moyoni na matendo ya viungoni ni vitu tofauti, fil khairi wa shari. Mmenielewa? Lakini wa ila waturajahu, na yakipimwa, wa ila kama sivyo, waturajahu, yatakuwa na nguvu, amalul qulubi, matendo ya moyo, rujuhanan bayina, tena kuwa na nguvu kuliko wazi, ala amali ljawari, kuyashinda matendo ya viungo, kina mikono kina miguu. Watazidu alaiha ziyadatan kathira, na yatazidi tena ziada iliyokuwa nyingi mno. Matendo ya nyoyo yatayashinda matendo ya viungo, kina kichwa, miguu. Mmenielewa zile? Lakini wa min hadhihi alhaithiya, na kutokana na upande huu, kutokana na sababu hii, fadhala, wamefadhilisha ahlu tasawufi, Allahumma jalna minhum, Waadina sublahum ya ilahi ya karim ila yaumi likaka ya rabbi. Meelewa? Wa min hadhihi alhaithia, na kutokana na upande huo auna sababu hii, fadhala wamefadhilisha ahlu tasawufi almaana yaini, maana mbili, ndiyo eh? Bitaziyati alqulub, kwanza ni kuzitakasha nyoyo, sawa. Walmuhtamina bima yahusuha, walmuhtamina ndiyo eh? Na kushughulika bimaana yale ambayo yahusuha, yanahusu moyo, minal awsaf wal amali swaliha, sawa. Wa min hadhihi alhaithia, na kutokana na upande huu auna sifa hii, fadhala ahlu tasawufi almutanina, sio maana yaini, almutanina, wenye kushughulika, bitazkiyati alqulubi, sawa, wamewafanya bora wenye kushughulika bitazkiyati alqulub, kutakasha nyoyo, kuzitakasha nyoyo, sawa. Wamuhtamina, na wenye kushughulika bima yahusuha, na yale ambayo yanahusu moyo, minal awsafi, wanazihusu nyoyo, maana kataja kwa jamu, yanazihusu nyoyo eh? Minal awsafi, miongoni mwa sifa, wal amali swaliha, na matendo mema, ghairihim, yasokuwa hayo, min wadhaifi lislami, min tawaifi lmuslimin, katika vikundi vya Waislamu, sawa. Minal ibadi wal ulama, miongoni mwa waja na wanawazuoni, alladhina laisa lahum minal inaya, ambao hawana msaada, biamri lbatili, kwa mambo ya batili, mithlu li ahli tasawufi, kwa mfano walivyokuwa navyo hao ahlu tasawufi. Nitarudia eh? Wa min hadhihi lhaithia, na kutokana na upande huu na kutokana na sababu hii, fadhala ahlu tasawufi, wamewafanya bora watu wa tasawufi, almutanina, watu wanaoshughulika bitazkiyati lqulub, na kuzitakasha nyoyo, walmuhtamina, na wanaojishughulisha bima yahusuha, kwa mambo ambayo yanazihusu hizo nyoyo, minal awsaf, miongoni mwa sifa, wal amali swaliha, sawa. Ghairihim, wasiokuwa hao, min tawaifi lmuslimin, katika vikundi vikundi vya Waislamu, minal ibadi wal ulama, alladhina, ni waja na ni wanazuoni, lakini laisa lahum minal inaya, hawana wao, umeelewa, inaya, msaada au nguvu, biamri lbatil, kwa jambo la batili kuweza kujizuia nalo, mithila, mfano ambavyo ma wana nguvu hiyo, wana inaya hiyo, wana msaada huo, li ahli tasawuf, kwa watu wa tasawufi. Mmenielewa vizuri eh? Walfadlu biyadillahi yutihi man yasha wallahu wasiun alim, na hiyo fadhili iko mikononi kwa Mungu, yutihi man yashau, anampa anayemtaka, wallahu wasiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu aliyemjuzi. Tuko pamoja? Warahmatu bilmuslimin, na kuwahurumia Waislamu, amrun wajibun wa haqun lazimu, ni jambo lililo wajibu na ni haki yenye kulazimu. Warahmatu bilmuslimin, na kuwahurumia Waislamu, amrun wajibu, ni jambo lililo wajibu, wa haqun lazim, na ni haki iliyo lazimu. Waya bidhuafai walmasakin, na ni pamoja na wanyonge na maskini, wa ahli lbalaya walmaswaibi, na watu wa mabalaa na misiba. Aula, ni aula zaidi kuwahurumia, wa aujabu, na ni wajibu zaidi. Mwanaelewa? Lakini wahiya bidhuafai walmasakin, kuwahurumia Waislamu pamoja na kuwa ni wanyonge na ni maskini, wa ahlul balaya, na ni watu wa mabalaya, walmasaib, na wenye misiba, aula, ni bora zaidi kuwahurumia hao, wa aujab, na ni wajibu zaidi. Waman lam yajid fi kalbihi inda almushahadati dhuafai lmuslimin wa ahli lbalai, na yule ambaye lam yajid, hakukuta fi kalbihi, katika moyo wake, inda mushahadati dhuafai lmuslimin, zamani za kuwaona wanyonge wa Kiislamu, wa ahli lbalai, na watu wa mabalaa, minhum, hakuona riqatan wa rahma, hakuona ulaini na rehma, fahuwa ghalidhul qalbi, basi ajitambue yeye ni msusuavu wa moyo. Fahuwa ghalidhul qalbi, yeye ajitambue ndio msusuavu wa moyo huyo. Mwanaelewa? Lakini jamani, mmenielewa? Wama lam yajid fi kalbihi inda mushahadati dhuafai lmuslimina wa ahli lbalai, na yule ambaye hakukuta katika moyo wake zamani za kuwashuhudia, za kuwaona dhuafai lmuslimin, wanyonge wa Kiislamu, wanyonge wa mali, wanyonge wa afya, Wa ahli albalai, na watu wenye mabalaa. Minhum, miongoni mwao hakuona rikatan wa rahma, hakuona ulaini wa moyo wake, kusikia vibaya, kupata huruma, hakuona hivyo. Fahuwa ghalidhul qalbi, ajitambue kwamba ni msusuavu wa moyo, mtu mbaya, moyo wake ni mgumu, jambazi. Kad ghalabat alayhi alquwa, imemshinda juu yake nguvu ya ubaya. Wanazaat minhu rahma, na imenyang'anywa, imetolewa. Wanazaat, meelewa vizuri, wanuzaat itakuwa nzuri, imetolewa, imenyang'anywa mimi kwa mtu arrahma, hakuna huruma katika moyo wake. Wanuzaat minhu, imevuliwa, imetolewa kutoka kwa mtu arrahma, rehema. Wala tunzau rahma, wala haitolewi rehma illa min shaqi, ila kwa mtu mwovu. Wala tunzau rahma, wala haitolewi hiyo rehma, hiyo huruma, illa min shaki, ila kwa mtu mwovu. Mungu atunusuru. Kama kala alayhi salam, ko jiangalie mwenye ndugu yangu Muislamu, ukawaona watu wenye matatizo wapata huruma na kuwasaidia na kuwahurumia, au ndo wacheka hehe, leo mmepita hapo kwa mzee, hapafuki moshi, hapajaliwa. We ni katika hao, we ni ghalidhul qalbi, moyo wako ni msusuavu, wewe umenyang'anywa rehema, huna huruma katika moyo wako na umekwisha wewe. Dalili mbaya hizo. Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Twaelewana? Lakini wala tunzau rahmatu, wala haitolewi rehma ila min shakii. Kama kala alayhi salam, man wajada ma dhalika, mwenye kukuta pamoja na hali hiyo, ani hadha alqasi, na mkusudia huyu msusuavu wa moyo, naye akakuta fi nafsihi takabura wa unfa, akakuta katika nafsi yake kuna kujiona mkubwa, wa unfa, na ukinzani, wastinkafa, na kusinywa, kuchukia, min mukhalatati, achukia kuchanganyikana na ahli dhufi, na watu wa unyonge. Huwezi kaa na maskini mwenyewe waona uchafu uchafu, waona vipi mimi nitakaa na watu hawa. Walmaskana, na maskini, minal muslimin, fasuhukan lahu wa bu'dan wa maqtan min Allah. Fasuhukan lahu, amesukumwa huyo. Fasuhukan lahu, kusukumwa ni kwake, kuburutwa ni kwake, wa bu'dan, na kuwekwa mbali, wa maqtan, na kuchukiwa, min Allahi, na Mwenyezi Mungu. Pia fakad hala bihi, pia kimemshukia yeye, mastaujaba, kile ambacho kimepata kimekuwa ni wajib, minatwaridi, nako ni kutupiliwa mbali, an babillahi, na mlango wa Mwenyezi Mungu. Mwanaelewa? Lakini narudia, fa in wujida, pakikutwa, madhalika, pamoja na hayo, ani hadha alqasi, na mkusudia huyu msusuavu wa moyo, akakuta fi nafsihi takabura, fa in wajada nzuri, fa in wajada, akikuta, madhalika, pamoja na hayo, ani huyu, na mkusudia huyu alqasi, fi nafsihi, akakuta katika nafsi takaburan, kujiona mkubwa, wa unfa, na ukinzani, upinzani, wastinkafa, na kusinywa, kuchukia, min mukhalatati ahli dhufi, kuchukia kuchanganyikana na watu wa unyonge, walmaskana, na maskini, minal muslikin, basi ajijue fasuhuka lahu, kusukumwa, kuburutwa ni kwake yeye, wabudan, na kuwekwa mbali na rehema ya Mungu, wa maktan, na kuchukiwa, minallah, na Mwenyezi Mungu. Pia kad halabe, kumemshukia pamoja na mtu huyo mali ile ambalo istaujaba, limepasa kuwa ni wajibu au limepasa, minatwardi, nako ni kutupiliwa mbali, ambabillah, kuepushwa na mlango wa Mungu. Mungu hata kuona mtu wewe, Mungu hata kurubiana na mtu wewe, Mungu hana kazi na mtu wewe mwenye roho mbaya kiasi hicho. Wayakuna fi jumla min almutakabbirin almunaziina lillahi ta'ala, atakuwa ni katika jumla ya almutakabbirin, wenye kumtakabari Mwenyezi Mungu, almunaziin, sawa, wenye kugombana, wenye kumgombeza Mwenyezi Mungu, lillahi ta'ala, kwa ametukuka. Wakad qala alayhi salam, la yadkhulu aljannata, pia hataingia peponi, man, yule ambaye fi kalbihi mithqalu habatin min khardal min kibri, pana katika moyo wake wizani wa khardal. Khardal ni tumba ndogo, hata mtama pia ni mkubwa. Dawa ya Kiarabu pale ipo, dawa ya kambaku hizi, umeelewa? Yapikwa pia kwenye zile kababu mnazokula zile, unga wa khardal umo ndani yake pale. Hasa hiyo khardal, hata mtama pia, tumba mtama ni kubwa, umeelewa? Ikiwepo ndani ya moyo wako kibri, umeelewa, wizani wa hiyo khardali, wewe umekwisha, huingii peponi. Angalia, Mungu atunusuru na vizazi vyetu.
La yadkhulu ljannata, hata ingia peponi man, yule ambaye fi kalbihi mithkal habati min khardali, pana katika moyo wake wizani wa tumba ya khardali, min kibiri, inatokana na kibiri. Tumeelewana? Lakini wa minarika, ni katika ulaini wa moyo, khushuul qalbi, kunyenyekea moyo, wa kathratil buka, na wingi wa kulia, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwanaelewa? Wadhalika wasfun sharif, na hiyo ni sifa tukufu. Wa masaa hamidun bih, na ni mahangaiko yenye kusifiwa. Wa masaa ni mahangaiko hamidun bih, yenye kusifiwa, bihi, mwenye kuwa pamoja na sifa hizo, eh? Au mwenye kuwa na mahangaiko hayo. Sawa. Wasafa Allahu anbiyaahu, amewasifu Mwenyezi Mungu mitume wake. Walladhina utul ilma min ibadihi, na wale ambao wamepewa ilmu miongoni mwa waja wake. Fakala taala idha tutila alaihim ayatu rahman, pindi zikisomwa alaihim, juu yao, ayatu rahman, aya za Mwenyezi Mungu, kharu sujadan wabukia, wanaporomoka hali ya kusujudi, wabukia na kulia. Hao ndio waumini, hao ndio wanawazuoni, hao ndio wachaji Mungu. Lakini we kila saa una majineno ya kusema ya ovyo ovyo tu. La ilaha illa Allah. Wakala taala wayakhiruna liladhkani, wanaanguka wanaporomoka, kuporomoka nini wetwaji vyao hivi videvu vyao, yabukuna, wanalia, wayaziduhum khushua, na kunazidi kwa wao kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Mtu aliye yuko hivi ndio hivi, kidevu kiko chini, la ilaha illallah, ya ilaha illallah, ya Allah, alia kwa kuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini sivyo sisi, jitu jikavu yeye na jambazi, sijui tofauti ni nini. Si mwanaelewa? Lakini twende. Wakad ada alayhi salamu fi sab'ati alladhin, na wenye huruma hawa Mwenyezi Mungu amewahesabu. Wakad ada, amewahesabu, alayhi salamu, mtume amewahesabu, fi sab'ati alladhin, katika watu saba ambao yudhilluhumullahu fi dhillihi, atawafinika jivuli Mwenyezi Mungu katika jivuli lake, yauma la dhilla, siku itakayokuwa hakuna jivuli illa dhilluhu, ila jivuli yake. Rajulan dhakara Allahu, ni mtu ambaye dhakara Allah, amemtaja Mwenyezi Mungu, dhakara Allah, amemtaja Mwenyezi Mungu, khalian, hali ya kuwa faraha, fafadat ainahu, yakabubujika machozi macho yake yote, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mungu. Jamani, yale niliyofanya Rabbi Mwenyezi Mungu mimi kanisamee, sijui mimi nitaondoka vizuri hapa duniani, machozi ya kutoka. Wewe ndio muumini, wewe ndio Muislamu. Lakini sivyo, mtu kila siku afungua milango ya shari, kila siku ni hodari, yu tayari yeye. Haya, mwanaelewa? Wakale salam, kullu ainin bakia, kila jicho litakalolia yauma alkiyama. Kullu ainin bakia, kila jicho litalia siku ya kiyama. Illa ainun, ila jicho ambalo bakati min khashyatillah, lililia kwa kumwogopa Mungu. Wa ainun batati, na jicho lililokesha, taharusu, linalinda, fi sabilillah, katika kuilinda hii dini ya Mwenyezi Mungu, yani fil jihadi. Mwanaelewa? Lakini kullu ainin bakia, kila jicho litalia, lakini hakuna bora yaumal kiyama siku illa ainun, isipokuwa jicho ambalo bakati lililia min khashyatillah. Wa ainun batati, macho haya hayatalia kwa uoga siku hiyo, yalishalia huko duniani. Kullu ainun, kila jicho, bakiyatu, ndenye kulia yaumal kiyama, kwa fadhaa ya siku ya kiyama, kila jicho litalia. Mmenelewa? Lakini yeah. Illa ainun, macho mawili hayatalia, ila jicho ambalo bakati min khashyatillah, lililia huku duniani kwa kumwogopa Mungu, siku ya kiyama halitalia. Laona raha tu maskini, kila zile neema ikiziona zile, mimi nda pale, nyumba yangu ile, hurulini wangu wale pale, juisi zangu zile pale, ha, walizwa na nini tena? Mwanaelewa? Lakini sawa. Wa ainun batati, na jicho ambalo halitalia ni jicho ambalo batati, lilikesha, taharusu, linalinda, fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu jalla wala, yani fil jihadi, yani anakusudia katika jihadi. Wa kana albukau alkhalisu, na kuwe kulia kutakatifu ni kule min khashyatillah, kuna kutokana na kumwogopa Mungu, azizan jidda, tena kukubwa mno, Hata swara bihadhihi lmanzila, mpaka kulia huku kumekuwa katika daraja hii min Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Ma kathirati man yabka, pamoja na wingi ambao watalia minan nasi, katika watu wote hawatakuwa na maana kuliko kulia huku. Lia kwa kumwogopa Mungu ndio kulia kwenye maana. Mmenielewa? Lakini hata warada anhu alayhi salam, mpaka imekuja kutoka kwa Mtume hadithi alayhi salam, la yaliju nar, hata uingia moto, la yaliju nara, hata uingia moto, man, yule ambaye baka alilia, min khashyatillah, kutokana kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kama kweli mtu ataingia motoni ni kama kioja cha vipi? Hata yauda labanu, mpaka kama yawezekana kurudi maziwa, fi dhiri, katika kiwele. Eti maziwa uyatoe chururu churu kwenye chuchu kisha yarudi tena. Ishatokea hivyo? Haijawahi kutokea. Na ndio bwana huyu aliolia haingii motoni ng'o. Mwanaelewa? Lakini la yaliju nara, hata uingia moto, mambaka aliyelia, min khashyatillah, hata yaudu balabanu, mpaka yarudi maziwa, fi dhiri, katika kiwele. Wa hata yalijul jamal, mpaka aingie ngamia, fi samil khiyat, katika tundu ya shazia. Yawezekana kweli jingamia lote lile liingia kwenye tundu ile ya shazia? Hata kama ile shazia kubwa ya kushonea magunia bado pia. Sheikh Abdullah asemaje? Ataingia? Ya sasa basi, wewe unaelia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu saa 8 za usiku, saa 9, hautaingia motoni. Alaikum bilbukai min khashyatillah. Tuko pamoja mashehe. Wa fi riwayatin man kharaja min ainihi, ambaye atatokwa kutokana na jicho lake, akatoka mithla ra'si dhubab, mfano wa kichwa cha nzi, mfano wa kichwa cha nzi kikamtoka machozi, mfano wa kichwa cha nzi, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mungu. Fakad sawa alayhi salam, amemlinganisha sawa mtume mtuyo, baina damui, kati ya machozi, min khashyatillah, wa baina dami, na kati ya damu, yuhuraku, inaomwagwa, fi sabilillah, katika vita ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Mwanaelewa? Lakini asema man kharaja min ainihi mithla rasi dhubab min khashyatillah, yule ambaye atatokwa mfano wa kichwa cha nzi kwa kumwogopa Mungu. Maanaelewa? Alafu ikaachwa ya hadithi. Wakadi sawa alayhi salam, amelinganisha sawa mtume alayhi salam, baina damui, kati ya machozi, min khashyatillah, wa baina dami, na kati ya damu, yuhuraku, inayomwagwa, fi sabilillah. Wa warada, imekuja hadithi, lau anna bakia baka fi ummatin la rahima Allahu bibukaihi. Lau anna bakia, lau kwamba mliaji, baka alilia fi ummati, kuulilia umma, la rahimahumullah, Mwenyezi Mungu angewahurumia, bibukaihi, kwa kulia kwake. Huyo mliaji wanelia min khashyatillah, lau atulilia sisi ummati Muhammad sote, ya Rabbi, umma huu umeangamia, uongoze ya Rabbi, usamee ya Rabbi, uhurumie. Na ndio walivyo mawali, kazi yao ni hiyo tu kila saa. Si wenyewe tufanya mambo ovyo ovyo tu duniani, umeelewa? Wao wanalia kwa ajili yetu sisi, basi umma utahurumiwa na Mungu kwa sababu wewe mtu mmoja. Allahumma jalna minhum bibarakatihim ya ilahi ya karim. Fatabayana, ikadhihiri, bima dhakarnahu, kwa ambao tumeataja, anna albukaa kathiru, kwa kwamba kulia ni kwingi, wa anna alladhi yakunu min khashya fakat min albukai kalil, na kwamba wale ambao wanalia kwa kumwogopa Mungu tu, min albukaa, miongoni mwa walizi, kalilu, ni wachache. Fatabayana, imedhihiri, bima dhakarna, kwa ambao tumeataja, anna albukaa, kwamba walizi wanaolia, kathiru, ni wengi, lakini wa ana alladhi, na kwamba yule ambaye yakunu min khashyatillah, kuna kuwa kulia kwake ni kwa kumwogopa Mungu, fakat minal bukai, katika walizi, kalilu, ni wachache. Fabiki ya akhi min khashyatillah, lia ndugu yangu, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mungu. Fabiki, lia, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mungu. Sio Yanga kafungwa na Kosti, lia kwa kumwogopa Mungu. Fa ila mtabka, endapo hautalia kwa kumwogopa Mungu, tubaku, utaliliwa. Ndio wao ndugu zako watakujalia sasa, ndugu yetu ilikuwa akipenda Yanga maskini kafa, itasaidia nini? Fabikilia min khashyatillah, kwa kumwogopa Mungu. Fa ila mtabika, endapo hautalia, fatubaku, utaliliwa. Wa iyaka wariyau, na tahadhari we na ria.
Watasanu na kujifanya, watazayunu na kujipamba, lilmakhluqin, wafanya hivyo yote kwa ajili ya viumbe wenzako. Wa iyaka waria, utahadhari wewe na ria, kujionyesha. Walia kwa kujionyesha pia watu wafanya, watasanu wajifanya. Mwaondoka gari moja hapa, hasa kina mama wa Kidigo, Mungu awarehemu, Mungu awasamee, Mungu awaongoze. Mwaiza mkapanda gari moja hapo, mwenye mawazo story kama kawaida, Yanga Simba, Yanga Kosi, yeah. Paka mwafika hapo Nkibiboni penye msiba sasa. Ha jamani, tumefika, tuanzeni kulia sasa. Kilio cha vipi hicho? Watu gari nzima. He bwana, dakika hii sisi tulikuwa tupiga story. Tumefika tena tuambiana, kuna huyo kapteni asema, jamani haya Kibiboni ndio hapo sasa.